Okay, yeah. Karibu tena katika video hii hapa ya jinsi ya kuweza kutumia application ya Clipclaps. Ni application ambayo inalipa pesa kiukweli na sio ngumu kama zilivyo application zingine kama vile YouTube au TikTok au mitandao mingine kama Facebook. So that me leo nakuelekeza jinsi ya kutumia application hii hapa ya Clipclaps. Usiwaze, application ya Clipclaps tunaitumiaje? So that me unayeniona mbele hapa naitwa Sauti ya Sifa. Wewe unaweza kuniita Sifa, unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Hii hapa ambao unaangalizia hii mafunzo inaitwa Teacher Sauti ya Sifa. Usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribes. So wote twendeni kwa pamoja kwenye Clipclaps, mafunzo ya hapa online. Hii hapa ni Teacher Sauti ya Sifa. Okay, karibu tena Teacher Sauti ya Sifa. Leo takwenda kukufundisha jinsi ya kuweza kulipwa na mtandao ambao mtandao huu bwana tutakwenda kufahamu hapa kwamba unaitwaje au unafahamikaje. Mtandao huu unalipa kiukweli kabisa. Sasa mtandao huu ili uweze kufungua utakubidi uwe katika line yako ya simu, uwe una internet au uwe una MB zozote au tunaweza kusema connection. Sasa mara ya kwanza kabisa bwana, mimi nitaanza kwa kuweka connection katika mtandao wangu. Naam, nimewasha VPN, yani niweze kupata data ili niweze kupata connection. Baada ya kuwasha data au ya kuwasha VPN, takwenda moja kwa moja katika mtandao ambao unafahamika kwa jina la Clipclaps. Huu ndio mtandao hasa leo tumekuja kujifunza ni tunawezaje kupata pesa kupitia mtandao huu wa simu Clipclaps. Mtandao wa Clipclaps kwa mara ya kwanza utafunguka kama hivi unavyopata kuona mwenyewe au unavyopata kushuhudia. Hapa chini kuna mambo manne. La kwanza video, la pili rewards, la tatu game, la nne me. So that me ukishafika hapa, basi cha kwanza kabisa inabidi ujue kwamba inabidi uende katika sehemu moja ambayo inaitwa rewards. Ukiingia hapa kuna rewards, kuna mfumo ambao unakujulisha au unakuelekeza vitu vinavyoendelea hapa. Kuna rewards, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapa. Sasa wewe cha kufanya inabidi uende kwenye sehemu moja ambayo wameandika redeem. Redeem. Redeem ni hapa sehemu ambayo ya juu kabisa. Hii ni redeem. Sasa ukishaingia hapo kwenye redeem, zeni itakuja kama hivi unavyopata kuona. Hapa kuna kodi unabidi uziweke. Kodi gani sasa? Hizi ni kodi ambazo utaziweka wewe. Takutajia. Utaweka 50 71 64 02 75. Hizo ndo kodi ambazo unatakiwa kuweka pale, 50 71 64 02 75. Zeni ukishaweka kodi hizo, basi ujue kabisa kwamba utakuwa umefungua ukurasa wa kuweza kupata pesa au wa kuweza kupiga pesa kupitia Clipclaps. Hapo utapata $1 au 2 za kwanza. Sasa wewe baada ya kuwa umeshafungua hapo au umeshaweka kodi hizo hapo na imekuandikia continue, ehe, hapa kuna redeem hapa. Umeshaweka hizo kodi ambazo nimekutajia hapo, na hizo unazoziona hapo mbele kwenye kioo, na umeweka kabisa hadi continue hapa, redeem rewards hapa, utaweka continue, utabonyeza redeem rewards, itakuwa inawaka maandishi ya njano. Ukishamaliza kama hivyo, zeni utakuja hapa katika rewards hapa katika dashboard yako kama hivi, utakutana na box moja limekuandikia open hapa juu, utabonyeza hiyo open tap. Umeona nimebonyeza open. Then nikishabonyeza open ita search. Ikisha search itakuja kama hivi unavyopata kuona, nadhani unaona hapo. Sasa hapa wewe cha kufanya utakuwa unabonyeza ile box. Umeona? Unabonyeza. Umeona? Unabonyeza tena.
Unabonyeza tena. Ikishakuja kama hivi umeshabonyeza hapo, basi utakuwa umemaliza kitu chako. Kwa hiyo sasa utabonyeza EX ya juu hapa. Ukishabonyeza hiyo X ya juu hapo, utakuwa umefika hatua ya kuweza kwamba kujua kwamba dola yako mbili au moja zimeshaingia, kwa sababu umeshaweka hapa kwenye redeem. Usiache kuweka kodi hizi tafadhali, ndugu mtazamaji, ukiacha kuweka usinilaumu, sawa? Sasa ukishafanya hivyo utakwenda hapa kubonyeza hapa, kuna kavi hapa, kuna kama vile ka shilingi fulani hivi kamewekwa alama ya mfalme. Utabonyeza hapa kuna tuela hela fulani hivi. Then ukishabonyeza hapo kwenye tuela hela fulani, watakuletea mfumo ambao huu ni mfumo wa kuangalia wallet yako. Yani huu ni mfumo wa kuangalia wallet yako. Sasa hapa utaingia hapa katika mfumo wa kuangalia wallet yako ili tujue wallet inasoma shingapi au katika wallet kuna nini kinaendelea. Okay. Sasa ukishaingia hapo katika wallet utakutana na kitu kama hichi. Zeni wewe nenda hapa kuna cash. Ukishaingia hapa kuna cash, itasearch kama hivi unavyopata kuona, na kwa mbali kabisa naona kule umeona kuna 1.73, inamaanisha hiyo ndo dola moja ya kwanza. Hiyo ni dola moja ya kwanza ambayo umeipata baada ya kuweka zile kodi na kufungua lile box. Sasa hapa kuna njia tofauti tofauti za kutoa hela yako, lakini hela yako inabidi ifike dola 10. Takuja kukufundisha katika video zingine tutatoaje hela mara baada ya mtu hata mmoja kufikisha dola 10. Aidha mimi mwenyewe mara baada ya kufikisha dola 10 takuja kutoa video ya jinsi ya kupokea pesa na mtaona napokea pesa live kabisa. Twenzetu sasa tukajue tunatafutaje hizo dola zingine, tunatafutaje hizo hela nyingine. Tunarudi hapa katika dashboard yetu. Dashboard yetu ndo hii hapa, ina vitu vingi sana. Cha kwanza hapa ina watch video 4, yani kumbe ukiangalia video unaweza ukapata pesa zako. Lakini pia hapa chini kuna cash exchange. Cash exchange yani maana yake kuna coin hapa juu, nadhani unaziona hizi 4924. Hizi ni coin. Hizi coin unaweza kuzibadilisha kuwa pesa nazo. Kwa hiyo utabonyeza hapa exchange ili ende likazibadilishe. Nadhani umeona kwamba na coin 4924. Nimeenda kubonyeza hapo exchange ili niende kuzibadilisha uone zinavyobadilika. Nadhani umeona kwamba hapa hizo coin mara baada ya kubonyeza exchange, coin ndio hizo hapo juu unazoziona hapo. Sasa coin zinaniambia hizi coin 4000 ni sawa sana dola 0.04. Inamaanisha ukiwa na coin tuseme labda 4004, yani 44,000 unakuwa na pointi 44, lakini ukiwa na coin 100,000 unakuwa na dola 1. Nadhani hapo umenielewa. Ukiwa na coin 100,000 unakuwa na dola 1. Kwa hiyo hizi coin zinapatikana kwa njia rahisi sana, takwenda kufundisha, lakini hapa na change hizi coin zangu. Mara baada ya kuchange tunaona kabisa kwamba imeongezeka hapa point hapa katika dola moja point, imekuwa dola 1.77. Kwa hiyo inaenda inaongezeka kama hivyo, na hapa tunaona kabisa bado kidogo nifikishe dola 2. Sasa cha kufanya wewe utakwenda katika njia nyingine ukishazipata hizo coin, kwa sababu coin tunaona pale zilikuwa 4000 lakini sasa zimekuwa 924. Sasa cha kufanya wewe, kuna njia nyingi sana za kuweza kupata pesa hapa. Njia ya kwanza ndo kama hiyo ya kuwatch video, lakini njia ya pili ni ya kuplay game. Sasa tunapataje au tunaingizaje hela kwa kucheza game au kwa kuangalia video? Sasa basi wewe cha kufanya utakuja hapa katika video, hapa chini kabisa kuna video. Tukishaingia hapa kuna video nyingi sana zinaendelea. Sasa wewe kwa kuangalia video tu utakuwa unalipwa pesa. Sasa taingia hapa kuna video moja tuone, je, taangaliaje video na nilipwe pesa? Tunaangalia. Naam, nadhani unaona hapa wakati natizama video hii hapa Hapa chini kuna kabox fulani hivi kanatema coin. Nadhani unakaona kaka box hapa chini hapa kwenye hii dakika kuna kabox kanatema coin. Sasa ngoja tusubiria kaka box kateme coin zijae, halafu utaona kinachofuata. Nikwambie tu kwamba hizo coin wakati zinamwagwa hapo, wewe utakuwa inafika hatua kabox kanajaa, unazikusanya. Na tumeona kule zikifika coin 100,000 ni sawasawa na $1. Kwa hiyo ukifikisha coin 10,000 ni sawasawa na $10, unaenda unazitoa pale unazibadilisha kuwa pesa ya Kitanzania 26,000 au 28,000, si ndio? Hapo tunaona box limejaa, kwa hiyo nabonyeza hapa ta. Umeona? Hapo nabonyeza hapo kuna claim. Umeona? Zimejaa hapo, umeona? Zinaenda zinajaa, ni coin zinaenda zinajaa. Ngoja nifikishe na hii hapa ili zifike 1000. Naam, kwa kuwa sasa mtandao wangu umekuwa is too much, unasumbua sana kwa sababu ya VPN, natumia VPN. Sasa basi nikwambie tu kwamba hapo tutakuwa tunakusanya dola zikifika coin 10,000 kama nilivyokuambia, coin 10,000 ni sawa na $10. Zikifika coin 20,000 sawa sawa na $20. Ni wewe tu sasa kuendelea kupiga kazi katika mtandao huu. Lakini kitu kingine nilisema kwamba katika mazungumzo yangu hasa pale WhatsApp kwa wanangu pale, nilisema kwamba utalipwa pia kwa kucheza game. Utalipwaje? Kwenye kucheza game utaingia hapa kuna game kama palivyo, utabonyeza. Ukishabonyeza ita search kama hivi unavyopata kushuhudia mwenyewe, unavyopata kuona. Zeni baada ya kusearch utaona magame mengi sana kama haya. Wewe utachagua game lolote unalolipenda, utalibonyeza. Ukishalibonyeza litaanza kujaa. Umeona kama leo nimelibonyeza hapo imeandika preparing, yani linaanza kujaa. Utaona linajaa, linajaa, linajaa. Mara baada hapo likishajaa likamaliza litafunguka. Mimi kwa sababu tu hapa natumia mtandao wa VPN ndio maana inakuwa inanikatalia. Yes, ili nimeshalifungua ndio maana linaingia moja kwa moja. Naam, hilo nimeshalifungua, ngoja nibonyeze ambalo sijalifungua kabisa. Ila hapo preparing. Hiyo preparing inakuwa inajaa, yani inaenda inajaa. Katajaa, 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 kasubirie. Kakishajaa kabisa, kakimaliza game lako litafunguka. Na hata tukiangalia huku juu kuna game. Kuna magame ambayo nimeshayajaza yanakaa huku juu, umeona? Mimi napendaga mara nyingi kucheza game hila hapa. Ila hapo game niliyolifungua hapo. Naam, tunaona kwamba nimefungua game lakini limekuja tangazo kama hili. Tangazo kama hili limekuja kwa sababu gani? Kwa sababu hili tangazo ndio wadhamini wako, hawa ndio wanaokupa pesa. Kwa hiyo utasubiria tangazo hili au utabonyeza ka X huku juu kabisa. Hapa utabonyeza tena X huko huko juu. Ukishabonyeza X hapo juu, basi game lako litafunguka. Nikukumbushe tu kwamba tangazo ndilo linalokupa pesa kwa sababu hao ndio wadhamini wako. Sasa hapa kuna game, kuna zile coin ambazo unatakiwa uzikusanye hizi huku juu kabisa. Hapa nimekusanya coin 100,000 ambayo ni sawasawa na $1. Nadhani unaiona. Hii ni coin 100,000 ambayo ni sawasawa na $1. Sasa nikifikisha hapa katika ili game nikafikisha hapa coin, tuseme labda nikafikisha coin 10,000, basi nakuwa na $10 na taenda kuitoa hapa katika ili game, taipeleka kule, taichange itakuwa hela za Kitanzania, tatumiwa katika mtandao wangu wa simu. Ni start game tuone linachezwaje. Naam, tunaona kwamba una enjoy huku unaingiza pesa. Umeona game nzuri sana ili waga nalipenda sana. Yaani waga nalicheza sana nalipenda kwa sababu ni game ambalo una enjoy huku unaingiza pesa. So kuna mitandao mingine game la ovyo ovyo tu afu aliingizi pesa yao wanakuwa nakudanganya, ila ili ni game nzuri sana. Yaani una enjoy huku unaingiza pesa.
So that mimi ukimaliza mission hapa ukafikisha huyu mtu pa kushindia kule mbele, utaingiza pesa zako. So kwa kuwa muda ni mchache, mambo ni mengi, basi talikata kule mbele pa kushindia papo kule. Yes, ngoja niende mbele. Ah, nimeshalikata. Tunaona kwamba ni kitu kidogo sana, ndo hivyo. Kwa hiyo basi, kwa yeyote ambaye atafikisha dola 10 au mimi nikifikisha, nitakuja kutoa video ya jinsi ninavyopokea pesa. Mimi ndo ambaye nitakuwa wa kwanza kufikisha nadhani, ila kama kuna mtu ambaye atafuatilia hii application, yeye ndo huenda akawa wa kwanza, mimi nikawa katikati au wa mwisho, sijajua sasa. Kwa hiyo mimi nikiwa kwanza, wakati natoa pesa atakuwa na screenshot, yani natoa video kama hii hapa, huku natoa pesa, nakwambia hapa naenda kutoa pesa, mpaka pesa inaingia katika line yangu. Halafu baada ya hapo kila mmoja ataendelea kufanya kazi hii hapa. Leo nilikuwa nakuja kukupa taarifa hii hapo tu. Kwa mambo mengine ambayo yatakuwa yanaendelea, utakuwa unaniuliza kule katika akaunti yangu ya WhatsApp. Takupa namba hizi hapa 0757736498. Tuma neno NIUNGE, mimi nitakuunga WhatsApp. Ukinipigia simu sipokei, so kwamba nakudharau. Hiyo ndio sheria, ukipiga simu sitopokea. Sijui ukituma message private, tuma NIUNGE, mimi nikuunge moja kwa moja kwenye group, ili jambo ambalo unaliuliza wewe, labda kuna wengine tena wanaliuliza na wenyewe walipate, sio tu wewe, upate watu wengi, yani tupate watu kwa pamoja, kwa sababu siwezi kumjibu mtu mmoja mmoja. Watu wanaweza kuniuliza 10,000 jamani, hata kama wewe utaweza. So that me twenzetu pale, fuatilia hii video. Jambo lingine lolote lililobaki utanicheki pale WhatsApp. Na jambo ambalo litakazaniwa sana takuwa nikilitolea video kama nilivyotolea hapa. Asante sana. Mimi naitwa Sifa. So unaweza kuniita Sifa au unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Kwa wale ambao hawajaelewa, tukutane pale WhatsApp kwenye kikundi au kwenye group la Team SSTV Sauti ya Sifa, kama hivyo nilivyokutajia namba 0757736498. Hakikisha hautumi au upigi simu, so usipige simu, hakikisha unatuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp NIUNGE. Mimi nitakuunga katika group la Team SSTV Sauti ya Sifa. Pale tutakwenda kupata mafunzo na tutakwenda kushauriana tufanye nini kuhusiana na hili jambo la Clipclaps. Asante sana kwa kutizama video hii mwanzo mpaka mwisho. So nenda kapige kazi tupate pesa za kuendelea kukuza maisha yetu ya kila siku. Usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Bonyeza neno hilo hapo chini, alafu hapo utakuwa umejiunga na mimi kupata mafunzo mbalimbali hasa ya kuhusiana na simu, labda kuingiza pesa kama hivi, au labda settings za simu na mambo mengine kadha wa kadha.